Mheshimiwa Mlinga, Mheshimiwa Keti.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, kata yangu ya Mahenge mjini ambapo ndio mji wenyewe ulipo kuna shida kubwa ya soko. Wananchi walijitolea wakajenga soko, serikali ikatia hela zake. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka jana mwenge ulikuja ukafungua hilo soko, lakini mpaka leo hii soko hilo halijaanza kutumika. Kwa hiyo mwenge umedanganywa, mbunge kadanganywa, wananchi wamedanganywa. Je, lini serikali itasimamia ufunguaji wa soko hilo ili wananchi wapate kulitumia?
Mheshimiwa Waziri anataka kujua ni lini tu soko linafunguliwa. Mwenge hujapita kwako?
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI, naomba nimjibu Mheshimiwa mbunge Mlinga swali lake la nyongeza kama ifuatavyo. Hili jambo tumelipokea, tutalifanyia kazi, tuone nini tatizo liko sehemu gani ili liweze kufanya kazi.
Asante Mheshimiwa Keti.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa kuwa kumekuwa ahadi ya muda mrefu ya serikali kujenga soko la Mtwambu wilayani Monduli mkoani Arusha, lakini mpaka sasa hakuna chochote kinachoendelea na wananchi wa Mtwambu wamekuwa wakipata tabu. Je, ni lini serikali itakamilisha ujenzi wa soko la Mtwambu mkoani Arusha?
Mheshimiwa Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI, naomba nimjibu swali Mheshimiwa mbunge wa viti maalum Catherine Ruge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli hili swali hata Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Monduli Julius Karanga ameliuliza jana. Kama nilivyosema, nimwombe Mheshimiwa mbunge wakae na halmashauri yao. Fedha zipo kama nilivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuandika andiko, na sisi ofisi ya TAMISEMI tupo tayari kusaidia utaalamu na namna ya kuboresha pamoja na hazina ili andiko likamilike. Tunajua kuna wapiga kura wengi sana pale Mto wa Mbu, tungependa wapate soko zuri, wapate kipato, lakini wachangie kodi katika maendeleo ya Tanzania wenzetu. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa mbunge tuwasiliane ili jambo liweze kufanya kazi.